Na mhandisi niko naye hapa, karibu sana.
Asante sana.
Mhandisi, habari za REA?
Salama kabisa, habari za hapa?
Nzuri kabisa. Moja ya alama kubwa iliyowekwa katika serikali ya awamu ya 4 wakati inaanza ni kuanzisha wakala wa umeme vijijini REA, na Oktoba mwaka 2007 REA ikaanza kufanya kazi. Hivi sasa tuweze kufahamu hali imefikia wapi, malengo yakiwa ni kuhakikisha kwamba vijiji vyote nchini vinapata nishati hii ya umeme na kuangaza maeneo mbalimbali vijijini, ili haya maeneo yaweze kuwa na maendeleo na kuhakikisha kwamba maendeleo yanatandawaa si tu mijini lakini hata katika maeneo ya vijijini. Kama alivyosema Hilda hapo, tutakuwa hapa na mtaalamu huyu kutoka REA ambaye ni mkurugenzi wa huduma za ufundi wa wakala wa nishati vijijini. Sasa hivi bwana, tumekuwa tukisikia harakati hizi na mchakato huu wa kuhakikisha kwamba vijiji vyote vinapata umeme, lakini kwa kuanzia tunataka tujue sasa hivi hali ikoje. Mara ya mwisho tumesikia REA awamu ya tatu ndio iko katika utekelezaji.
Sawa sawa. Asante, labda tuanze tu kwamba tulitokea wapi na tuko wapi sasa na tunakwenda wapi. Kama ulivyosema, REA imeanzishwa mwaka 2007 na tarehe 1 mwezi wa 10, lakini tulianza kwa kuanza kutengeneza ofisi, kuweka wataalam na kuandaa maandiko ya kupata fedha. Sasa REA ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 2005 ya nishati vijijini. Jukumu kubwa la REA ni kuhakikisha kwamba tunapeleka umeme kwenye vijiji vyote kwa kuhamasisha na kuwezesha upatikanaji wa nishati bora, kwa maana ya sasa ya kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ili vijiji vyote vipatiwe umeme. Lakini tulianza kwa miradi ya kipaumbele ya serikali. Wakati tunaanza REA inaanzishwa, tulikuwa tuna miradi ya kipaumbele kwa sababu tunapeleka umeme kwenye makao makuu ya wilaya zote ambazo zilikuwa hazijafikiwa na umeme kwa kipindi kile. Kwa hiyo tulianza kwa kutafuta wakandarasi na sehemu kubwa ilikuwa inatekelezwa na TANESCO kwa sababu kipindi kile walikuwa na uwezo mkubwa sana wa ndani. Tukafanikiwa kupata fedha na kuanza kutekeleza mradi. Kwa hiyo sururu ya kwanza kuchimba shimo la kwanza kwa miradi ya REA ilichimbwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2008. Kwa hiyo toka 2007 mwezi wa 10 mpaka 2008 tuliandika proposals na tukapata fedha na tukaanza utekelezaji tarehe 1 mwezi wa 4.
Aha. Katika maelezo yako hapo umeitaja TANESCO na nimekumbuka bwana, unajua kuna watu wanakuwa wanashindwa kutofautisha TANESCO na REA Kwa sababu bwana yote ni umeme na nini.
Majukumu.
Mnatofautiana vipi kimajukumu na ni wapi ambapo mnakuwa mnafanya kazi pamoja?
TANESCO ni shirika la serikali ambalo linafanya kazi kibiashara. Kwa hiyo wao zile revenues kwa wateja ndizo zinazowapa nguvu ya kuwekeza zaidi. Sasa katika misingi ya biashara, TANESCO kama mfanyabiashara, kama taasisi ambayo inatengeneza revenues, ni lazima aende kwenye maeneo ambayo yana returns, yanalipa. Sasa ukiangalia maeneo ya vijijini, consumption ya umeme kule vijijini ni ndogo sana. Kwa hiyo TANESCO anafanya kazi kama zetu. Lakini kuna maeneo ambayo kwao yanalipa kibiashara, sisi hatuendi kule kwa sababu kule ni maeneo ambayo biashara inajilipa. Lakini kuna maeneo ambayo yakiachwa, ukimwachia TANESCO akipiga hesabu zake zile haimpi returns. Kwa hiyo hawezi kwenda kule au atachelewa kwenda kule. Sasa tukumbuke Tanzania na population ya takriban watu milioni 56 sasa hivi. Na asilimia 70 ya watu hao wanaishi maeneo ya vijijini. Kule vijijini ndipo ambapo kuna nguvu kazi kubwa ya serikali. Sasa maeneo yale unakuta kupeleka umeme kule kwa shirika ambalo linafanya kazi kibiashara itachukua muda mrefu sana kwenda kule kwa sababu returns hazipo. Sasa serikali ikaliona hilo kwa sababu kwanza TANESCO iliambiwa ijiendeshe kibiashara, maana yake iende maeneo ambayo yatalipa.
Ndio.
Lakini pili, kuna maeneo ambayo yapo, serikali inafahamu TANESCO kwa utaratibu ule inaweza ikachelewa sana kufika kule. Ndipo ambapo ikaamua kuunda taasisi ambayo itadili na maeneo yale. Na taasisi hii inatoa ruzuku. Ruzuku maana yake kama utapiga hesabu zako kupeleka umeme katika kijiji fulani hailipi. Ili iweze kulipa inabidi nipate kiasi fulani cha fedha kama top up ambayo ni ruzuku sasa aweze kwenda kule. Sasa fedha hizo ndizo ambazo sisi mfuko, yani REA, inazitoa. Tunatoa capital subsidy, ruzuku ya kupunguza makali ya gharama za uwekezaji katika maeneo yale. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa tunafanya ile miradi sasa inakuwa viable, inakuwa sasa inatekelezeka kwa misingi ya biashara. Lakini kama nilivyosema mwanzo, tulianza na miradi ya kipaumbele, tukawa tunapokea maombi mengi kutoka TANESCO.
ya kupeleka umeme kwenye maeneo ambayo ni ya vijijini ambayo kwao yalikuwa hayalipi. Tukawa tunampa fedha TANESCO anapeleka maeneo umeme kwenye maeneo yale. Lakini baadaye tukaona kwamba mahitaji ni makubwa. Kila siku tunapokea maombi mengi. Tukaona sasa tu package hii miradi. Tutengeneze miradi mikubwa ambayo itakuwa imeconsolidate maeneo yote ambayo yanaombewa umeme. Tukaanza na mradi mkubwa wa Turnkey Phase 1. Ulienda kwenye mikoa 16, ulipeleka umeme kwenye vijiji 234 kwa gharama ya bilioni 29. Tukatekeleza ukakamilika. Tukawa tunapokea maombi mengine mengi sana.
Ndio.
Tukatekeleza mradi wa pili, Turnkey Phase 2, vijiji 2948 kwa gharama shilingi bilioni 750. Baadaye ikaongezeka mpaka ikafika kwenye 800 na kitu. Mahitaji ni makubwa sana. Kwa hiyo tukatekeleza tukakamilisha na tukaanza kwenda kwenye utaratibu huo huo kulingana na mahitaji ya umeme kuwa makubwa. Sasa nisema tuangalie tumetokea wapi. Wakati REA inaanza ilikuwa ni 2% tu ya wana,
Ndio. Kwa hiyo kimiundombinu kila mtu anajitegemea, sio? Kwa maana ya miundombinu, rasilimali nyingine na nini.
kila mtu anajitegemea, lakini yes, kila mtu anajitegemea akiwa na miradi yake yeye anatekeleza na sisi tunatekeleza. Kuna mwingine tunamfinance anatekeleza, lakini mwisho wa siku sisi REA hatumiliki miradi yote. Mradi wote hatumiliki. Kwa sisi tunajenga, tunamkabidhi TANESCO. Huwa tunasema tunampa ng'ombe ambaye tayari no, anakamuliwa. Kwa hiyo tunajenga sisi tunampa yeye ana collect revenues tu. Yeah.
Okay.
Umeeleza phase 1 na phase 2. Phase 3 mpango ulikuwa mpaka 2021 kukamilisha katika vijiji vyote. Umefikia wapi?
Phase 3, labda niseme kwamba wakati tunaanza REA ilikuwa ni 2% tu ya wananchi ambao wanafikia na umeme vijijini. Mwaka 2007. Kwa hiyo tukaja 2016 baada ya kutekeleza miradi ya hakuna umeme.
Vijiji vingi vilikuwa havina umeme.
Ni vijiji 506 tulikuwa na umeme. Kwa hiyo tukaanza miradi ya kipaumbele kama nilivyosema, miradi midogo ambayo tulikuwa tunampa fedha TANESCO. Tukaja mradi mkubwa wa Turnkey Phase 1 na Turnkey Phase 2. Mwaka 2016 tukafanya tathmini kwamba tumefikia wapi sasa. Ikawa ni vijiji 4395 vimefikiwa na umeme kutoka vijiji 506 wakati REA inaanza. Kwa sasa mwaka 2006 sasa tukasema sasa hapa tukofikia tumebakiwa na vijiji vingapi ambavyo havina umeme? Ilikuwa ni 7873. Tukasema tuviandalie mpango wa kuvipelekea umeme, mpango wa miaka 5. Sasa pale ndipo tulipozaa sasa REA 3 round 1, round 2, round 2, alafu kuna BTIP mradi kupeleka umeme kwenye vijiji ambavyo viko along ile line ya Iringa Shinyanga, lakini tuna Makambako Songea. Sasa REA 3 ukawa ni mradi mkubwa wa kupeleka umeme kwenye vijiji vyote ambavyo vilibakia vina umeme. Sasa kulingana na upatikanaji wa fedha nayo tukaigawa, ikawa ni REA 3 mzunguko wa kwanza vijiji 3559, fedha yake tulikuwa nayo tukavitekeleza.
Ndio.
Iligharimu shilingi trilioni 1.157. Na ule mradi ulianza 2018 utekelezaji umekamilika 2020 na 21 kwa maana ya kumalizia kuunga wateja. Na mpaka sasa kuna baadhi ya wateja wanaendelea kuungwa na marekebisho madogo madogo ambayo yanafanyika kwenye lines kwa sababu line ina kipindi cha uangalizi. Kwa hiyo hapo tukawa tumemaliza vile vijiji 3559. Lakini pia tukaingia sasa mzunguko wa pili wa REA 3 ambao ni REA 3 round 2. Hii awamu hii ya sasa inakwenda kumaliza vijiji vyote ambavyo vimebakia havina umeme. Na tayari wakandarasi wako site na wanatekeleza mradi. Na kwenye wigo ambao tulikuwa tumewapa, tuliwapa vijiji vile vyote ambavyo vina umeme, lakini vinazaliwa vingine vingi.
Sawa sawa.
Tunasema hata sasa hivi
Sasa ni lini sasa vyote vitakuwa na umeme?
mpango wa sasa ni mwezi wa 12 mwaka huu.
Mwaka huu.
Lakini kulingana na mahitaji ya kuongeza, kuna maeneo ya vijiji ambavyo vilikuwa vimezaliwa vipya, vingine vilikuwa kwenye wigo wa mwanzo, kwa hiyo tunavipokea tunamuongezea mkandarasi. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuongeza lakini kidogo sana muda. Ila tunataka sisi phase hii ya sasa hivi REA 3 round 2 inamaliza vijiji vyote. Tunasema hata leo kama kuna kijiji ambacho kitazaliwa kipya huko au kitaonekana kwamba hakipo kwenye mpango, tunakipokea tunakiweka kwenye wigo wa mkandarasi. Lakini lengo ni kumaliza vijiji vyote.
Na sasa mkishakamilisha vijiji vyote, REA majukumu yake yanasalia kuwa ni nini?
Sasa hivi kwa sababu vijiji vyote ambavyo vina umeme viko chini ya utekelezaji, kuna wakandarasi ambao wako kule.
Ndio.
Sisi tunasema vijiji tumemaliza. Na kauli mbiu ya sasa ya REA tunasema sasa umeme ni kitongoji kwa kitongoji.
Mnaenda kwenye vitongoji sasa.
Kwa hiyo vijiji tumemaliza, tunaingia vitongoji. Tanzania bara ina jumla ya vitongoji 64,760. Lakini vitongoji 27,150 tu ambavyo vina umeme. Tuna vitongoji 37,610 ambavyo havina umeme. Vitongoji hivi tayari tunavyo, viko kwenye mradi.
Ndio. Na mkitoka hapo sasa muende nyumba kwa nyumba sasa.
Tukitoka hapo nyumba kwa nyumba. Sasa tulianza wilaya kwa wilaya, tukaja tarafa tumemaliza. Tukiingia kwenye kata, sema kata zinaundwa na vijiji.
Tuingie kwenye vijiji. Sasa vijiji tumemaliza. Kwa hiyo tunaingia vitongoji. Kwa kama anavyosema, tukimaliza vitongoji tutamkabidhi Mheshimiwa Rais kwamba vijiji vyote, vitongoji vyote tumemaliza.
Ndio.
Sasa tunaenda nyumba kwa nyumba. Sasa nyumba kwa nyumba unaweza kama mzee leo unategemea kujenga nyumba, leo inabidi kusubiri ujenge ikamilike, tunakuwekea umeme. Kwa hiyo tutaweka utaratibu ambao kila nyumba itakayoibuka itapatiwa umeme.
Unajua nakumbuka bana, kabla ya 2007 pale kijijini mtu akiwa na umeme anaonekana ndo doni wa pale kijijini.
Tugeukie sasa upande wa gharama.
Naam.
Kuna hizi gharama TANESCO zilikuwa kuunganisha umeme kwa upande wa vijijini ni shilingi 27,000. Na kwenu mipango inakuwaje ikiwa pia mlituambia mnafanya pia kuna namna ya kutofautisha majukumu yenu pamoja na TANESCO?
Sisi serikali ilisema umeme huu ambao unafadhiliwa na serikali kupitia REA, wananchi waungwe bure.
Ndio.
Aha. Sasa ile bure maana yake sisi kama serikali tunalipia kila kitu, lakini kuna component ya kodi ambayo inapaswa ilipwe serikalini. Sasa ni wajibu wa kila mwananchi kulipa kodi. Kwa hiyo ile shilingi 27,000 ambayo tunasema mwananchi analipa shilingi 27,000 tu, ile ni kodi.
Ndio.
Ile ni kodi. Kwa hiyo yeye analipa kodi ambalo ni jukumu lake. Kila mwananchi alipe kodi. Kwa hiyo fedha nyingine yote ya miundombinu, nguzo, nyaya, kila kitu serikali imegharamia. Kwa hiyo kwa miradi ambayo inafadhiliwa na REA, mwananchi anapaswa kulipa kodi tu ambayo ni shilingi 27,000. Kama tunasema miradi ya REA malipo yake ni shilingi 27,000 tu, tunakuungia umeme.
Na mipaka ya vijiji kuna vijiji ambavyo havilipi au kuna vile ambavyo vinalipa hapa?
Sawa sawa.
Kwa mujibu wa sheria ambayo imeanzisha REA, sheria namba 8 ya nishati vijijini ya mwaka 2005 imeeleza kijiji imetoa definition ya kijiji ni nini. Kijiji anasema ni eneo ambalo liko nje ya mamlaka ya mji. Sasa maeneo hayo sisi ndio maeneo yetu ya kupeleka, ya kufanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo maeneo yaliyopo ndani ya mamlaka ya miji tunamwachia mwenzetu TANESCO. Yaliyopo nje ya mamlaka ya miji ndiyo maeneo yetu sisi. Lakini tunasema TANESCO kwa sababu yeye ndiyo mwenye miundombinu yote, hazuiwi kwenda kupeleka umeme kwenye maeneo vijijini kulingana na mahitaji. Sisi tunapeleka umeme kwa miradi. Tunaandaa mradi mkubwa tunapeleka. Inaweza katokea kuna mahitaji ya dharura ya muhimu ambayo TANESCO sababu wao wana mafundi, wao ndio kazi yao, anaweza akaenda leo akapeleka umeme pale, haimzuii. Lakini pale ambapo yatakuja kwetu, yataingia kwenye utaratibu wetu, tunaingiza kwenye mradi, yanatekelezwa kwa mujibu wa utaratibu wa kutekeleza miradi.
Sasa hiyo hapo hapo kwenye hizo gharama, ni kwa nini sasa unakuta mwananchi amelipa 27,000 na amekamilisha taratibu, lakini anachukua muda mrefu bila kuunganishiwa umeme? Shida inakuwa nini?
Sijajua huo muda mrefu ni muda gani, lakini sisi kwenye
Kwa sababu tulisikia wananchi wengine wanalalamika kwamba imepita muda mrefu bado hawajaunganishiwa umeme, na TANESCO wakawa wanasema ni kweli kwa sababu kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale za miundombinu na nini, lakini bado sio kwamba hawatawaunganishia umeme, na tunafahamu kwamba kuna ambao walikuwa wamesalia bila kuunganishiwa.
yes. Aha. Yeah. Kiufundi tunapomaliza kujenga line, mwananchi anamuona mkandarasi amejenga line, anaona nyaya zimevutwa, umekamilika. Lakini technically lazima tukague ile line isije ikawa ina madhara kwa wananchi. Kwa hiyo mkandarasi anapojenga line ikikamilika, inakuja timu ya wataalamu kabla ya kuruhusu umeme upite, line inakaguliwa step by step. Ikiwa ikionekana kwamba iko sawa, tunaruhusu umeme upite. Kama haiko sawa, mkandarasi anarejeshewa afanye marekebisho. Na hata kama akifanya marekebisho mara ya kwanza ya kabla hajakamilika atarudishiwa tena. Kwa hiyo inawezekana mwananchi anaona line imefika katika eneo lake, yeye yuko tayari na hamu kweli ya kuunganisha umeme, lakini anaambiwa bado, akafikiri anacheleweshewa. Kumbe sisi tunajaribu kuangalia usalama wa ile line kabla ya kuruhusu umeme upite. Kwa hiyo inawezekana mazingira kama hayo yakatokea, lakini nyingine inawezekana imefanyika survey, kwa maana ni lazima kwanza mkandarasi akifika pale, alafu wale wananchi ambao wako tayari kuungiwa wakalipie TANESCO. Kwa hiyo watakuja wataalamu wa TANESCO kuja kufanya survey. Utakuta mwananchi mwingine ndani ya nyumba yake hajafanya wiring au wiring ina pengine ina kasoro, maana lazima vikaguliwe vyote hivyo. Sio kumuingizia mtu umeme ukamletea madhara. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea na huwa tunavishughulikia kwa haraka. Inatokea bahati mbaya tu maeneo mengine wanachelewa, pengine kwa kutokana na kwamba miundombinu bado ukaguzi wake unaendelea.
Ndio.
Asante sana.
Shukran sana.
Naam, shukran sana Mhandisi Olotu. Pengine kwa kumalizia kwa muktasari tu kwa sababu ya muda, nini ambacho sasa REA mipango yenu mnatarajia kuifikia?
Sisi tunafanya kazi kwa miongozo, na ukiangalia miongozo mingi ambayo tunaitumia, kwanza ni mpango wa serikali wa miaka 5 wa maendeleo, lakini pili tunaangalia ilani ya chama tawala. Chama tawala ilani inasema tupeleke miundombinu ya umeme kwenye vijiji vyote, hilo tumekamilisha. Lakini pia tupeleke umeme kwenye vitongoji vyote, nalo tumekamilisha. Na tumefanya hivyo kwa mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Toka tulipoanza mpaka mwaka 2020, nimesema mwanzo kuna asilimia 2 tu wananchi ambao wanafikiwa na umeme. Lakini mpaka 2020 kuna asilimia 69.6 ya wananchi ambao wanafikiwa na umeme. Kwa hiyo tumefanya mafanikio makubwa sana. Lakini ukiangalia kwa upande wa kupunguza umaskini ambao ni mkakati mkubwa wa serikali. Sisi tunapeleka umeme vijijini, hatupeleki umeme, tunawaambia wananchi umeme sio kwa ajili ya kuwashia taa tu. Tunahamasisha watumie umeme kwa ajili ya shughuli za kujipatia kipato. Na tunapeleka umeme kwenye hizi viwanda vidogo vidogo, kwenye maeneo ya biashara, lakini pia kwenye taasisi za elimu, afya na za dini. Lakini pia pampu za maji. Yote hii inawezesha sasa wananchi kuweza kujishughulisha. Tuna workshops nyingi sana maeneo ya biashara madogo madogo ambayo yameibuka kutokana na huduma hii ya umeme.
Ndio.
Ambayo kwa taarifa ambazo tunazo maendeleo ni makubwa sana, na mpaka sasa siku hizi kule vijijini fursa inapatikana kule kule. Watu wanatengeneza pesa kule kule. Kwa hiyo hakuna tena haja ya kuja mjini huko Kutafuta fursa.
kutafuta fursa.
Na ni maeneo makubwa sana ambayo tumeonyesha kama mafanikio ambayo tumeisaidia kabisa serikali kuhakikisha kwamba yale malengo yake yanafikiwa.
Ndio.
Sisi kupitia eneo letu la kazi, wigo wetu wa kazi, tumeweza kufanya hayo na matokeo yanaonekana kabisa.
Naam, shukran
Shukran sana Mhandisi Jones Olotu, asante sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi tukizungumza na Mhandisi Jones Olotu ambaye ni mkurugenzi wa huduma za ufundi wa Wakala wa Nishati Vijijini.